Ya, satunya yang pemimpinnya itu. Ini satunya pemimpin, jadi pakai baju putih itu ada tiga orang.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media? Ebana, kwa upande wetu sisi tuko poa kabisa. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera. Ebana, matukio haya yanatisha. Kama unatazama video hii usiku tena ukiwa umezima taa, basi tunakushauri ukawashe taa yako. Na kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na baba mmoja ambaye siku hiyo alienda maeneo ya porini na mwanaye ili waweze kusurvey, lakini cha ajabu pindi walipokuwa eneo hilo wakashangaa kuona kiumbe wa ajabu. Watch. Umekiona kiumbe hicho vizuri? Tazama vizuri. Ukiangalia kiumbe hicho ni kiumbe ambacho kilikuwa kipo mbele ya mti huo, na kisha kiumbe hicho kikainua mkono. Na ukikiangalia vizuri unaweza kusema ni jini. Bana, sisi kwa upande wetu tulishindwa kuelewa ni kiumbe gani, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe unahisi hicho ni kiumbe gani? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anatembea mtaani nyakati za usiku. Mara ghafla pindi alipokuwa katika mitaa hiyo akaanza kusikia sauti za ajabu. Pindi alipogeuza kamera akafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu. Umekiona kiumbe hicho vizuri? Je, kiumbe huyu ni kiumbe wa aina gani? Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda ni mbwa, lakini je, mbwa anaweza kukaa namna hiyo? Umekiona vizuri? Tazama. Hebu tuambie hapo kwenye comment, unahisi kijana huyo alifanikiwa kunasa kiumbe wa aina gani? Ama kiumbe wa aina hiyo umeshawahi kumuona wapi hapa Tanzania? Dondosha comment yako hapo chini. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kamera ya drone. Vijana hao siku moja walikuwa wanarusha kamera ili waangalie mazingira ya huko porini. Mara ghafla kamera ile ilipofika maeneo ya milimani, wakashangaa kuona kulikuwa kuna watu watatu ambao walikuwa wanafanya vitendo vya ajabu eneo hilo.
Itu dia kayaknya. Coba kita mendekat lagi. Oh my god, gila. Ini ada tiga, ada empat orang ya. Satunya yang pemimpinnya itu. Ini satunya pemimpin, jadi pakai baju putih itu ada tiga orang. Ini ngapain? Bisa gitu. Iya, ini banyak yang masuk kemarin itu, Bay. Ini Bay, coba kita lihat. Kayaknya mau keluar. Tapi aneh ya, siang ya. Persiapan ya. Persiapan. Iya, setanisme ya. Ini setanisme kan, fix kan? Iya. Coba kita lihat lingkaran itu. Lingkaran apa namanya? Lingkaran apa? Setanisme. Lingkaran setannya ya. Berarti ini beda. Tapi ini memang setanisme kan?
Ebana, Nafikiri umejiona mwenyewe vitu hivyo ambavyo vijana hao walikuwa wakifanya. Kwanza kabisa, kitu ambacho kiliwashtusha watu wengi ni kwamba kwa nini vijana hao walikuwa wamechora duara halafu katikati kulikuwa kuna alama ya nyota, na kisha vijana hao watatu ambao walikuwa wanazunguka katika duara hilo walikuwa wamevaa nguo nyeupe, halafu kijana mmoja ambaye alikuwa yupo katikati alikuwa amevaa nguo nyeusi. Kitu hicho kiliwashtusha watu wengi ambao walioitazama video hiyo, mpaka kuna baadhi ya watu waliokuja na imani za kishirikina walisema kwamba huenda vijana hao walikuwa wanamsajili kijana huyo ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi katika chama huru ambacho kinachojulikana kama Freemasons, na kuna wengine wao wakasema kwamba huenda kulikuwa kuna mambo ya uganga ambayo yalikuwa yanaendelea kutendeka eneo hilo. Je, kwa upande wako unahisi ilikuwaje ama nini kilichokuwa kinaendelea eneo hilo? CCTV kamera hii ilifanikiwa kumnasa binti huyo ambaye alikuja mpaka eneo hilo kaanza kufanya vitendo vya ajabu. Kwenye video ile ilimuonesha binti huyo alipofika eneo hilo alivua nguo na kisha akaanza kukojoa eneo hilo. Kidogo asichokijua ni kwamba eneo hilo kulikuwa kuna CCTV kamera ambayo ilikuwa inamtazama. Binti huyo alipomaliza kufanya yake na kisha akaondoka eneo hilo huku akijua kwamba hakuna aliyemuona. Lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kukuonyesha video hiyo kutokana na sheria za YouTube, wataifungia video hii. Hata wewe hapo ulipo kwa makini, huenda kuna kamera inakutazama bila ya wewe kujua. CCTV kamera hii ilifanikiwa kumnasa binti mmoja ambaye alikuwa ameenda kuanua nguo nyakati za usiku, lakini cha ajabu pindi alipomaliza kuanua nguo alipotoka eneo hilo, kamera hii ikafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anamchungulia binti yule. Observe. Ebana, umekiona kiumbe hicho? Kwa haraka haraka unaweza kusema ni kiumbe wa aina gani? Angalia vizuri. Ebana, kuna baadhi ya watu wao walitazama video hii walisema kwamba ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye anajulikana kama alien, na kuna wengine wao wakasema kwamba huenda labda ni mtu ambaye alikuwa amevaa kinyago. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Video hii ilifanikiwa kunaswa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anapita maeneo ya porini. Mara ghafla pindi alipokuwa eneo hilo akashangaa kuona kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anang'aa sana. Watch. Did you see that? Banae, kiumbe yule pindi alipokuwa anaondoka ni kama alijitengeneza umbo la sungura na kisha akaruka huko kusikojulikana. Umemwona vizuri? Je, kwa upande wako unaweza kutuambia huyo ni kiumbe wa aina gani? Maana kuna baadhi ya watu walifanikiwa kuitazama video hiyo walisema kwamba hiyo ni CGI, yani imeeditiwa, na kuna wengine wao wakasema kwamba ni kweli kijana huyo alipokuwa eneo hilo alifanikiwa kunasa kiumbe huyo, na kuna wengine wakasema kwamba huenda kijana huyo alifanikiwa kunasa malaika. Je, kwa upande wako unahisi kijana huyo alifanikiwa kunasa kiumbe wa aina gani?
Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.